Mbona mnanicheka nyie watu wa Chato? Mbona mnanicheka? Mmefurahi? Kuna watu wamenuna sana mimi kuja hapa leo. Nawaambieni kuna watu wamenuna kweli. Ndio maana wakajaribu kuchoma magari yetu, wameturushia mawe, lakini haidhuru, tumekuja na nimekuja. Mzee Wasira aliagiza kwamba, Mzee Wasira mnamfahamu, yule ambaye mtoto wa Mwalimu Nyerere Makongoro alisema wakati yeye anasoma shule ya msingi, Mzee Wasira yumo, anaenda jeshini yumo, anaenda kupigana vita Uganda, Wasira yumo. Mzee Nyerere ameondoka, amekuja Mwinyi yumo, na sasa yumo. Sasa alisema nikija Chato, wananchi wa Chato mnizomee. Mimi sikuja hapa kutafuta ugomvi na wananchi wa Chato. Nimekuja hapa kuja kuzungumza masuala ya nchi yetu. Na masuala ya nchi yetu yanawahusu wananchi wa Chato vile vile. Yanawahusu na wale waliochoma gari yetu moto jana, na wale walioturushia mawe wakati tunatoka Mganza. Yanawahusu na wao pia. Yanahusu kila mmoja wetu katika wilaya hii, katika mji huu, katika nchi hii. Ndicho kilichonileta hapa. Kwa kweli. Lakini ukweli sawa. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Kanitumia watu kuja kuniua. Akamwambia Spika Ndugai akifa kusiwe na shughuli yoyote ya kumwaga bungeni, na hawa watu wake akawaambia hakikisheni mmemzika ndani ya masaa 3 nyumbani kwao Ikungi. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa nakufa vile vile ikashindikana. Sasa nilikuwa nazungumzia mikataba ile kichwa kichwa yake, akawakamata wazungu, akakamata mali zao, akaunti zao, mizigo yao bandarini, akatengeneza hoja za uongo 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 za kina wale maprofesa wake wale. Nikasimama bungeni nikamwambia Mheshimiwa Rais, hawa maprofesa wameleta takataka ya kiprofesa. Ni ya kiprofesa lakini takataka ya kiprofesa. Ni professorial rubbish. Kapigwa risasi 16 ili ninyamaze milele. Sasa nachotaka kuwaambia ndugu zangu wa Mganza, kuanzia huo mwaka 2017, haya ni mambo ya 2017 kuja hivi. Nimepigwa risasi tarehe 7 mwezi wa 9 2017. Baada ya hapo, wazungu waliokamatia mali zao wakaanza kutushughulikia. Kama nilivyosema watatushughulikia. Wakaanza kutushughulikia. Wakaanza kutufungulia kesi kwenye mahakama za kimataifa, kwa sababu mikataba yao waliosaini na Mkapa na Kikwete ilikuwa inasema